Utungue wabajuni aujue ni bajuni ndue, akipacha tabu ndua konyue, simuate pweke dharubu dhinsumbue. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni dada yenu Zuwainab Msallam, mtoto wa marehemu Ustadh Ahmad Msallam. Niko hapa kumpongeza sultani wetu. Shairi langu lasema hongera mfalume. Sijaona mfano katika hii dunia, kukupata kama wewe, Bajuni twajivunia, Bajuni twajivunia. Rabbi mpe kila neema, twakuomba Rahmani. Rabbi mpe kila neema, twakuomba Rahmani. Huyu alotuegema, nyoyo zimo furahani, nyoyo zimo furahani. Akaushike kwa wema
One,
Kuzungumza alipofika fujo la watu wengi sana, atakupigia biwa.
one, two. Anza ngoma.
Mohamed Omar katika siku tukufu ya kutawaza mzee wa Kibajuni. Kama umealikwa njoo karibu, ndio tunaanza.
Walilila umbao tena jahala kuona kwa leo bali watoto tena enge kwa mato yake. Ndio hii ndiyo maridadi chama cha soka chunwa
Karibu sana.
Apendalo Mungu
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana kwa sababu
أنت ربنا وبلغها من فتح المبين والنصر العزيز في كل زمان وما كان غاية مناها. اللهم أيد بها شرك القوي ودينك المبين وعدل عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, jalia kutawadhisha Omari wetu Sharifu ndio sababu ya Bajuni kushikana. Wabajuni wa Nyabovi, Wabajuni wa Faza, Wabajuni wa Siu, Wabajuni wa Ndao, Wabajuni wa Chundo, wote wa kitu kimoja. Na atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairil khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na ya Allah, sitomsahau kiongozi wetu ambao tulitaka kwa miaka mingi tuwe na usomi kama Profesa Mbarali, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Yeye ndiye anabidii sana ya vijana usomi. Ya Allah, kwa kusahau kwangu, ya Allah, isifahamike kwamba hatukumtambua Profesa Mbarali. Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi, na wanachuoni wetu wa Kibajuni, Mwenyezi Mungu awape afya njema kina ustadhi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na serikali yetu ya kaunti Mwenyezi Mungu ahifadhi pamoja na kiongozi wao, na serikali yetu ya Kenya pamoja na rais wao na makamu wao, Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape masikizano mema, kuchaguliwa na waziri wa kaunti na waziri wa serikali kuu kwa amani na kukubaliana. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab.
Lakini ni ukweli kwamba mwacha mila ni mtumwa. Kila jamii hapa nchini wanajivunia mila yao na desturi zao na wamejitambulisha kama wao kina nani. Tunaona Wamasai wanavaa shuka, wanajihami na wanajivunia kuwa wao Wamasai. Ndugu zetu, hatuna budi tujivunie kwamba sisi ni Wabajuni na ni watu na ni taifa kama taifa lingine lolote hapa nchini. Jambo la pili nataka kuambia na mtu yeyote, mpaka ujitambue wewe kwanza, wewe ni nani, ndio ulimwengu kutambue wewe ni nani. Mbajuni ni mtu ana sifa nyingi. Mbajuni wote wanazungumza moja kwa moja, hatuna lugha tofauti kwamba ni lugha moja. Kwa hivyo tuna sababu nyingi za kushikana kuliko ndivyo ilipotufikia, atambulikane na aweze kuwa taifa moja kama mataifa mengine hapa nchini. Unaweza kuona mambo madogo tunayoyafanya, lakini nataka kuambia hata ule mbuyu ulimezwa na koko, shoka ulimezwa na koko moja, na ndio ukawa mbuyu baada ya miaka. Mimi najua mambo tunayoyafanya leo itakuwa ni historia kwa kizazi hichi na kizazi kitakachokuja kitajua wazee wetu walisimama wakataka kusimama na ulalamishi na kupinga. Ni haki yao ya kutoa maoni, ni haki yao ya kuweza kutoa maoni yao, lakini nataka kuambia kitu kimoja: hakuna chombo kinaundwa kikakalafatiwa kikatiwa changa siku hiyo hiyo. Chombo huundwa itikavu, ndio mashua huundwa itikavu, haitii kalafati itikavu, na huundwa na mtu mmoja. Nataka kutambua kuja kwa ndugu yangu, tunawaomba waje Ikiwa wana uhodari, ikiwa wanaona wanaweza tukarekebisha, waje. Hili jambo si langu wala si la Omari, hili ni jambo la wabajuni wote Kenya na nje ya Kenya. Nataka kuambia tena, chombo huundwa na mtu mmoja. Fikra ikitoka haiundwi na haitolewi na watu wote. Fikra hutoka kwa mtu mmoja ama wawili, kisha wengine ikarudi ikaja ikafanya ikaungwa mkono. Chombo tumekiunda na sasa tunakiteremsha. Kikiingia maini tutakitia Kalafati, tukitie Mongoti, tukitie Farumani na tutasafiri bahari zote. Leo ni ufumbuzi tu sasa hivi, na nataka wabajuni wajivunie. Na leo ndio tunajitambulisha kwa watu kama tunaweza lifanisha hili, ni sisi wenyewe tumefana. Na tukifeli hapa, wacha niwaambie, ni sisi tutaonekana kwamba hatuwezi kupanga jambo likawa. Sitaki kuendelea, hili ni jambo letu na hakuna unyonge kusimama nalo. Kama kuna ria, kama vile
Ndani tuko na Bajun Council of Elders ambayo ikiongozwa na Patron Mzee Omari pamoja na Chairman Ambassador Abadi. Kuwa hii kompyuta itafanya kila kitu kesho, future itafanya kila kitu, lakini isipokuwa mambo mawili haiwezi kufanya. Haiwezi kuwa na dini na haiwezi kuwa mbajuni. Kuwa mbajuni nini? Kutunga mashairi. Kompyuta haiwezi kutunga mashairi. Namwalika kijana wetu Jamal Kiarabu, huyu ni mwana, aje kutu
Andika nudhumani ya vudhe nilonao, nidhikumbukapo dhama dhakae dhipisieo, hubaki kushika chama ruhu kangu akilio, masikini nchukwavu na mihulili ya kwechu. Kivadhana ojiri ruhu ufanya udhia, kushindwa kuwa dhukuri kafanya shakikalia, imekabili hatari kwetu haikubakia. Masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Chawali na minadhifu sioni changu dhama, ilokuva maarufu ikisifika kwa wema, mekuva chuchu kwa ufu hakuna tena heshima. Masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Ndia zimemea mwichu kwa kukosea pichao, nyoyo zimefanya kutu hachutaki chuvonwao, vaungwana venye uchu vaandose sieo. Masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Mahala chalipokoma mwanadamu haneni, vimeondoka ruhuma hakuna tena imani, mekuwa kheri wanyama avo anafueni. Masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Miechu changuoko yalikarari makini, buheri na teremeko kwa venyeji na vageni, eomea dhichuko vachuha vachambuani. Masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Kwalina vanena kweli valokuva vaminifu, vavapo kila mahali huchunga uadilifu, mebaki mabaridhuli vakudha uharibifu. Masikini nchukwavo na mihulili ya Dini valokuva mahakimu kwa mambo mengi yakini, eo ote majukumu vameatiwa vahuni, masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Kavadhe vaume na wana vake avo valove kambe khiari vachomoke, imani andose ruhu madhende dhake, masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Vene haya na imani vako kwapi vachuavo, vakipenda majirani zaidi ya wana vavo, mesalia mashetani valove mavende dhavo, masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Vako kwa vivaungwana vadhe vakibajuni, mnova mlolongamana kwa kite chavo cha ndani, vamesalia maina dhichendo hadhilingani, masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Vako kwa mafahali kisimamia majuali, vakivuma kama simba vimebaki dhivuli, vote vamiachia komba, masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Vako kwa vake bora mno valo kisifika, kwa tabia na kwa sura na kwa mingi kuchaia, eo kutaka kung'ara nyoyo dhime vakujuka, masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Vako kwa vivana vema valivopacha maedhi, mbeya vachu vadhima valokuva vasikidhi, eo nchi wa heshima mekokolewa na midhi, masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu. Mwisho wa yangu nudhuma, naomba Mola Manani ashondole na kama balaa na mitihani, virudi vyote neema dhilokuveko dhamani, masikini nchukwavo na mihulili ya kwechu.
Man sallu ala al-habibi Muhammad. Ni nusu dakika, ni nusu.
Kwamba tumeliweza na alhamdulillah tunashukuru wale wote waliokupa wa nyakati zao na taimu zao wakaja kushirikiana na sisi katika jambo kama hili, na lengo la shabaha ni kuweza kuleta umoja na kuweza kama mshairi hapa kijana alipotoa mashairi, ili kwamba haki zetu zimekuwa zatoweka, na sisi kumtawaza kiongozi wa Wabajuni si jambo jipya, kwa sababu jambo hili limekosekana baada ya Kenya kupata uhuru 1963. Kwa hivyo 1898 ndio lilipotea neno Bajuni na viongozi wake, wakati rais mstaafu hayati alipovunja vyama vya kikabila. Kwa hivyo moja ikiwe ni Bajuni ambayo ikijulikana Bajuni Union, kwa hivyo nao pia ikana mgungo kama vyama vingine vilivyokuwa Zungumzwa na hayati Mzee Moi. Na Bajuni Union au Bajuni Central ni kwamba ilijulikana 1808. Nataka watoto na kila mlohudhuria, kila mmoja aiweke hii tarehe 1808, wakati serikali ya Mwingereza ndiyo ililitambua taifa la Kibajuni 1808, ikiwa ni hijiria mwaka 2012 na 8 hijiria mwezi wa Muharram, kwa sababu kizungu hawakuandika date ya mwezi, waliandika 1808, lakini Kiarabu ambao ni tarehe yetu, kwa sababu ndio ilikuwa ikitumika. Kwa hivyo Muharram mwaka 2012 na 8 hijiria ndiyo ilitambulikana taifa la Kibajuni na serikali ya Mwingereza mpaka zilipokuja serikali ambao ya Mwafrika kutawala. Na leo ni kwamba watu takawafahamu tarehe ya jirudia. Ndugu yetu Omar Sharifu, taka watu wajue aliyekuwa rais wa Mabori na mzee wa Ngundeni alikuwa ni Shebwana wa Bwana. Huu alipata aksidenti, alizama na bahari, baadaye akatawala Shebwana wa Malao, akawa ndiye mzee. Tulipokuja sasa, tukija Ndao, alikuwa ni Fumo wa Bausi. Tukija Kizingirasini alikuwa ni Simoi Bwana wa Shimai. Tukija Tundwa alikuwa ni mzee ambaye sio kwamba sisi tunamfahamu Bwana Obodini, lakini alikuwa mzee hasa akiwa anatambuliwa ni Kasimu Kingi. Mzee Kasimu Kingi alikuwa ndiye mzee baada Bwana Obodini kuchaguliwa rais wa Wabajuni wote. Kwa hivyo Kizingitini alikuwa ni mzee baba yake na Mohamed Hashim Salim Fumo. Tukija Mbwajumwali alikuwa ni Sharifu mzee. Kwa hivyo hawa ilikuwa ndio wazee ambao walikuwa wakitambulikana wakati huo, wakijulikana kama Central Bajuni Association. Lakini kwa sababu ya tarehe na masala yaliyotufika ya shifta, ndio ukaona dongo hupatilizwa ukalimaji. Kwa hivyo ndio maana leo sisi tumesimama hapa ili kuhuisha. Tumeziona serikali nne kwamba je, ilimfikisha Bajuni mahala gani? Kwa hivyo na sasa hii serikali mpya ni lazima Bajuni sasa aweze kujikomboa, na kujikomboa ni nani? Wa assalamu alaikum.
Asante sana, shukran.
Assalamu alaikum. Basi na wao wajue kwa madhumuni ya sisi kuwaendea mbio ni wao waregeshe mkono kwa jamii. Mimi kama spika wa bunge la Lamu, na zaidi naweza kusema kama Azhari, nataka kutoa full commitment, support yangu, ile uwezo Mwenyezi Mungu alionipa wa kiubinadamu. Niko nyuma yenu time yoyote, wakati yoyote, na wala si kwa maslahi yangu aina yoyote, kwa maslahi ya jamii yetu ya Kibajuni.
Takbir!
Kwa sababu hii organization itakapokuwa inatambulikana, hata sisi pia washela tuliokuwa wachache, pia na sisi tutakuwa tuna mahala pa kutegemea pindi tunapoona tunataka kunyanyaswa. Kwa hayo mengi, ndugu zanguni, kina mama, tushikaneni. Kuna ule ambao kwamba ni chache aweza kuchangia kwenye jambo hili, tuchangieni kwa sababu ya future generation inayokuja. Sisi yetu yatamalizika. Hili jopo litapigwa sana, litapigwa bakora, litapigwa masimbo, litapigwa kila aina ya vitu. Tusitarajie sisi sasa hivi kuenjoy benefit ya hili jopo. Watu watakao kuenjoy na hili jopo ni vijana wanaokuja 5 years, 10 years, 15 years, 20 years. Na hapa ndipo nataka tupaangalie sana, ili baada ya miaka 20 wasije tena watu tutakuanzisha tena hili, bali waje watu watakuwa ni wenye kuendeleza. Kwa hayo mengi, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu atubariki, na Mwenyezi Mungu atushikanishe, na Mwenyezi Mungu atuongoze, atupatie njia za sahali ili tuweze kusimama imara.
Takbir!
Tembe shilingi 2 anunuao na kuulia ndogo akadhani akapata mavio na mapesa. Imi ntochu Kuhunikia watu mbe. Lakini hakuna neno, kikundi kichekechea odo utaviva wana watakula, sio? Kwa hiyo ni kikundi tu, kutotewa tu. Au kwa wakulima mimi ni mtungo, tapisa mahondo kimaliza ya mtungo pia. Kwa hivyo sina neno, lakini haya mambo yataka kurekebishwa. Nataka kurekebisha baadaye. Leo tumepata, alhamdulillah, nashukuru. Leo tumeanza na sote kwa pamoja na umunga Sharifu mkono 100 kwa 100 awe kiongozi wetu. Asalamu alaykum.
Nyuma tena. Mimi naitwa Fakhruddin Hashim Said Mohamed Basakuti. Shairi nalifungua kwa jina lake Manani, Rabi unipe hatua kuwaeleza mezani. Leo tunajivunia hapa Lamu Mkunguni, Bajuni tumeamka sasa hatubaki nyuma. Nyoyo ziko furahani, sote tunafurahi kwa kutwaza wa jamani, sote tumemridhia. Na koja kwako shingoni, leo tumekupatia. Bajuni tumeamka sasa hatubaki nyuma. La tamu halina siri na kizuri chajiuza, wewe kwetu ni fahari, sifa zako twatangaza. Si mwingine ni Umari, mzaliwa kule Faza. Bajuni tumeamka sasa hatubaki nyuma. Mzee wetu ni tunu, Mungu ametupatia kutoka kwako kaumu, Bajuni tuloumia, na wengi kutudhulumu, haki zetu kutuibia. Bajuni tuko tayari, hatuketi nyuma tena. Ni mwanamke ngangari anayetuwakilisha, shujaa kila mahali na mipango kuendesha. Twasema Mama Shakila kwa seneta anatosha. Bajuni tumeamka, hatubaki nyuma tena. Wetu ma MC wenye sifa nyingi sana, mashujaa twajuao kwa sifa tuwaonao, ni wetu tuwapendao, Simba naye Bwana Bwana. Bajuni tumeamka sasa hatubaki nyuma. Tukuone hadharani, wewe ndiye dada yetu tulokutuma bungeni, tuletea faida tufurahi Babajuni. Hongera Omar Sharifu, shujaa wa Kibajuni. Dada yetu Nana Mote, keti uwe na makini, furaha zetu ni sote, twafurahi Babajuni.
Wazee na wana wote tumeafiwa Bajuni. Hongera Omar Sharifu, shujaa wa Kibajuni. Nimefika kituoni, mangi mno siyasemi. Tutamuomba Manani azidi kutuauni. Jina langu Kibaini, DJ Faharudini. Hongera vetu Umari, shujaa wa Kibajuni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nataka kumta
Kwa majina naitwa Hafsa na nimesimama hapa kuongea machache. Leo ni siku ya furaha, siku ambayo yataka iwekwe kwenye kumbukumbu kwa Wabajuni. Leo ni siku ambayo hasa nataka kuzungumzia mazungumzo ya kizazi chetu cha leo pale tunapoelekea. Mwanamke wa Kibajuni ana hadhi kubwa sana. Wanawake wa Kibajuni nataka tujipongeze, sisi ni katika wanawake ambao tulipata wasia na wengi wetu bado tunautumia. Ni wanawake ambao tuko maridhia kuliko wanawake wowote. Kwanza nataka wanawake mjipigie makofi kwa hilo. Katika historia, Mbajuni aliweza kuacha wasia. Mwaka 1858 tulikuwa na nyanya yetu anaitwa Mwanakupona binti Sham. Mwanakupona binti Sham alizaliwa hapo Siu, alikuwa ni Mbajuni. Sifa yake alikuwa ni mtunzi wa mashairi, pia alikuwa ni mtunzi wa vitabu. Kwa hivyo mwanamke wa Kibajuni ana historia kubwa ambayo wataka tujivunie, lakini nataka kuambia ndugu zanguni, tukisikia ngoma inalia tunakimbia mbio, tunakimbia mbio, lakini haya yanayozungumzwa sahihi ni muhimu kuliko ngoma. Haya tunayoyazungumza yana umuhimu kwa jamii yetu. Mwanamke huyo aliweza kuacha wasia kwa mtoto wake wa kike. Aliweza kumfunza mtoto wake wa kike tabia za mwanamke mwema. Na mwanamke mwema lazima awe na maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo yale aliyomfunza yote alitokana na Uislamu. Kitu cha kwanza aliweza kumwambia mwanamke, jilinde na dini yako, kwako ni wajibu. Alikuwa na mambo mengi. Mkiingia katika Google ukisema Mwanakupona, naomba tafadhali muangalie wasia mwanamke wa Kibajuni alivyopewa na nyanya yetu. Leo tunaenda kinyume, kizazi chetu kinaenda mrama. Leo ni furaha. Katika furaha hii nataka tukaijumuishe kule kwetu majumbani, hasa kwa watoto wetu na waume zetu. Tuambie sasa, tumesema tunaenda, watoto wetu wapate elimu bora, watoto wetu wapate tabia bora, watoto wetu wawe ni watoto ambao yatakuwa mavuno kule mbele. Na hayo mavuno hayawezi kupatikana ila mimi na wewe mwanamke wa Kibajuni tuweze kulea kizazi chetu kwa msingi mwema. Na waombeni dada zangu, furaha hii tuiregeshe kwa vijana majumbani, tumwambie leo tumepata mzee wa Kibajuni ambaye atakuwa yeye akisema mimi na wewe hatuna usemi mwingine. Tuka hapa tuambie sasa, sisi Wabajuni, kule zamani kulikuwa na mfalme ambaye anaitwa Bwana Makacha wa Famau hapo Siu, alikuwa ni mfalme. Kwa hivyo Bajuni yenyewe ilikuwa na ufalme, si mwanzo kupata ufalme. Na hili tunalolifanya ni marudio ya yale tuloyaacha na sisi tunataka kuendeleza. Kwa hivyo kaka yangu na kuomba, mume wangu na kuomba, hukuhudhuria lakini mimi nilohudhuria, iko haja, ni wajibu, kuna lengo ndani yake.
Mengi ni shukurani na kumshukuru Mwenyezi.
Mimi ndiye yule ambaye nasaidia vijana mambo ya mhadarati ili waje kuwa vijana wazuri, na nashukuru kwamba tumeendelea na harakati hizi kuwasaidia vijana kuwanasua katika hali zao, na mpaka juzi Malindi nikazawadiwa, nikapewa heshima kwamba mimi ni mmoja katika wale mashujaa na mbunge wangu wa Malindi. Hii sifa kama hii si yangu, ni Wabajuni wote. Sote hapa ni mashujaa. Hebu mwambie mwenzako yeye ni shujaa. Mwambie mwenzako yeye ni shujaa. Sote ni mashujaa. Ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya jambo hili, si la mchezo. Sio kwamba tuko hapa kuja kucheza hapa au kufanya mambo ambayo sio. Hili jambo kubwa kabisa ambalo limefanywa, na ni jambo ambalo litasikika ulimwengu mzima, hata hapa Lamu na hapa Lamu County, bali litasikika kila mahala, mpaka Ulaya, mpaka kila mahala, mpaka mashirika ya habari kina BBC, kina Deutsche Welle yatatangaza habari kama hii, kwa sababu ni habari kubwa sana, si habari ndogo. Sisi tunajiona hapa ni wadogo, la, sisi hii ni habari kubwa. Kwa hakika leo tuko mashirika tofauti ya Wabajuni, lakini mimi nataka kusema haya mashirika ni kama kwamba mfano wewe utakuunda mashua. Mashua ni ile ile moja, lakini utatumia tools tofauti tofauti. Utatumia kekee, utatumia nyundo, utatumia misumari, utatumia kalafati, lakini lengo na shabaha ni kuunda ile mashua ili itembee baharini. Na hivi vyama vya Kibajuni ni kwamba ni zile tools au vifaa vya kuunda ile mashua ambao itatembea katika bahari kama hii. Kwa hivyo vyama si jambo la kwamba litatuweka mbalimbali, ni vyama ni tool kama nilivyosema, na tutaendelea kushikana. Na leo ni siku muhimu kwamba tunamweka mzee wetu wa Kibajuni hapa na tumtambue kwamba tuna mzee wa Kibajuni, analosema yeye sisi hatuna shauri ila kumsikiza. Sisi hapa ni wazee, tumweka mzee mwenzetu hapa ili awe kiongozi wetu. Lakini je, sisi wazee tukiondoka, vijana walioko nyuma yetu watakuwaje? Ni kwamba hili jambo liendelee, kwamba sisi wazee tuko hapa kwa ajili kumweka mzee, na wale vijana nao vile vile waige mfano kama huu, wakuwe vizuri, wajinasue katika ile mambo yao utoto, warudi katika maisha mazuri, ili na wao wakiwa wazee kama sisi, yani ule uzee unaendelea, akiondoka huyu anaingia mwingine. Kwa hivyo vijana, leo ni siku muhimu sana kwenu, na mujaribu kushirikiana na wazee ili tuweze kufaulu katika maisha yetu. Kwa haya nizungumza, asante na Mungu awajaze.
Naona.
Utungue wabajuni aujue ni Bajuni nduwe, akipacha tabu nduwako nyue, simuate pweke dharubu zinsumbue. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni dada yenu Zuwainab Msallam, mtoto wa marehemu Ustadh Ahmad Msallam. Niko hapa kumpongeza sultani wetu. Shairi langu lasema hongera mfalume. Sijaona mfano katika hii dunia, kukupata kama wewe, Bajuni twajivunia, Bajuni twajivunia. Rabbi mpe kila neema, twakuomba Rahmani. Rabbi mpe kila neema, twakuomba Rahmani. Huyu alotuegema, nyoyo zimo furahani, nyoyo zimo furahani. Akaushike kwa wema huwake usukani, akaushike kwa wema huwake usukani. Mfanye na hudha mwema wa Bajuni sultani, wa Bajuni sultani. Sijaona mfano katika hii dunia, kukupata kama wewe, Bajuni twajivunia, Bajuni twajivunia.
Busara na hekima hakuna cha ushindani, wa busara na hekima hakuna cha ushindani. Ni mzee mwenye hima ya maendeleo pwani, ya maendeleo pwani. Utu kwake ni lazima, msaada na hisani. Utu kwake ni lazima, msaada na hisani. Ndipo kapawa heshima akafa.
Naye ni miongoni mwa mpiji wetu, tukiwa pamoja na Nyerere, Adam Lali, hao tumewaweka sehemu ya kushika ramu. Nazungumza za Kibajuni, mtanisamehe pia, naomba muwe na subra. Sasa vave kulingana na Omar Sharifu, nitakwenda kimakiki kwa sababu ya wakati. Vave ilikufa mara ya kwanza, kisha ikafufuliwa. Vave ikafa mara pili, kisha ikafufuliwa. Vave ikafa mara tatu, kisha ikafufuliwa. Vave yeo Omar Sharifu kuifufua vave. Sasa kwa hivyo tukienda kwa mafuko ya vave, kuna vave ilokufa ikisemekana yaitwa Shala Kauma na Midhimu Mwana, Shala Kauma na Midhimu Anga, na Midhimu Ati Shala Kauma na njia pefu ni nchumua. Hii ni vave ya Nabii Allahi Adam. Tumefahamia? Nakwambia ukushika shikio wewe kama Mbajuni, mkubwa wa Mbajuni, mzee wa Wabajuni, ukitembea na Wabajuni uwe wajua watembea na watu wa aina gani. Sio Ubajuni kuteza mturenge peke yake, kuteza nsondo. Maneno yeo utasikia nsondo wimba kuliaga na mayuto. Ulisikia lini maneno kama hao? Ubajuni ulikufa, sasa mzee Omar Sharifu umekuja kufufua. Sisi kama wana ndimi za kale tumetunga zitabu Kadha wa kadha. Kuna kimoja ni Kieraro, kama zawadi yako nitakupa hivi sasa. Kuna kitabu cha mavuko cha historia, kuna kitabu cha Bave, hicho ndicho msingi, hicho nacho pia. Kuna ambo, kamusi ya Kibajuni ambayo tumekusanya maneno takriban 4000 ya Kibajuni safi na tunataka kuitoa. Kuna Kimai tunataka kukitoa na tafsiri yake. Kuna shaula ambayo, kuna gungu, na zote hizo misingi yake zilikuwa kufufuliwa mahala ambapo naja kuelezea. Ilipokufa hii ya kwanza Yuta na aloijepa ni Msimambae. Wasimambae, tafadhalini muwe makini, muwe makini. Hii baba ya kwanza ilipokufa Msimambae yasemekana alijepa, lakini kweni makini watu wa Simambae. Wangi ni wajambakodhi wajepeja hadhi na nanga mbili za chuma. Kisha akarudi akamwambia Simambae simwidhi, wangi ni wajambakodhi na wangi si wajambakodhi, hawakujepa nanga mbili za chuma. Wasimambae ni waudhio odhi walofuma mbali wa mambo kubambalia wakaihuiwa kwanza. Na kulingana na uongozi sawa, kulingana na uongozi bwana, hapa namaliza eh? Kulingana na uongozi bwana, huu kiongozi alikuwako alifanya nini? Kiongozi alikuwako aligawanya majukumu, hakutenda na majukumu peke yake, na aliona peke yake hawezi kwenda na majukumu peke yake mpaka apate wasaidizi. Akanena Simambae cha shirika nchi hii uchavavae o mwenda wa chama shoka tumefahamiana. Akagawanya kila kitu, mambo yakamalizika. Kwa kulingana na mavuko ambayo ni kusomewa bismillah. Kwa hivyo mzee Omar na kusomea bismillah ambao ndani yake ina uongozi wa kumtambua Mungu ni uwezo wake. Sawa sawa bwana. Bwana Omar, naanza kusomea kunuti ya baba. Kunuti ya baba. Bismillahi chwambe Mungu chumuombe. Mvumba dhivumbe na itiwe naye. Mvumba mbuzi na ng'ombe, suni na viombe wana isalama. Kama kiongozi, ikiwa Mungu huwaheshimu mbuzi na viombe, je, wewe Bwana Omari itakuwa hali gani? Utakuwa na jukumu kama mzee kuheshimu kila kitu na kukihifadhi kila kitu. Mvumba riziki ni Mola wa haki, hakuna hayati aisahau. Simama nchume Muhammadi wime, macheso akome chuve afuani, afua ishuke chunene chuteke, vaume kwa vake vave furahani. Furaha ni njema kwetu wakulima leo ilitieshana. Kwa hivyo bila shaka sasa hapa ni upewe kwanza na wengine akupatie na uendelee kunuti. Tumesha tabaruku kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubakiepo.
Masallu ala alhabibi Muhammad. Fundi la Lavani anampatia zawadi, halafu tunampatia instrument of powers mara moja, kumpa mara moja tayari. Yeah. Masallu ala alhabibi Muhammad. Mzee Shebwana, mzee Shebwana, kabla mzee Shebwana, Chifu Muhammad Abu, Chifu Muhammad Abu. Mzee simama. Masallu ala alhabibi Muhammad. Kwa hivyo mzee Muhammad bwana ndiye anastahili kumvesha koja la kumtambua kama mfalume wa Kibajuni. Masallu ala alhabibi Muhammad sallallahu alayhi. Koja limeandikwa mzee mkuu, mzee mkuu mfalume wa Kibajuni, mzee mkuu wa Kibajuni. Masallu ala alhabibi Muhammad. Haya, mpeshe mzee Muhammad bwana. Mwisho kabisa, ukikosa hii ala Kabisa. Sasa simbo ya kutembelea, hiyo ndio simbo ya uongozi, simbo ya uongozi, simbo ya uongozi. Hii simbo ya uongozi lazima lipate shairi moja tu. Shairi ni moja, Shebwana ndio peane simbo la uongozi huku.
Kisha hapo mnishikia. Asante sana. Haya, nisikizeni hilo shairi langu. Toani sauti zenyu, toani sauti zenyu usikie ulimwengu. Toani hivi sauti zenyu usikie ulimwengu. Uchechee haki zenyu mliopewa na Mungu. Hivi haki ni miliki yenu ndugu zangu, sio la sadaka fungu.
Masallu ala al-habib Muhammad. Shukran, barakallahu fik. Tumemtolea hii simbo ya kizee, sasa tumempa simbo ya mfalume. Hii ya kizee nitakuwa nao mimi, kwa hivyo mimi ni mzee wenu pia mtanichambua. Barakallahu fikum. Masallu ala al-habibi Muhammad sallallahu alayhi. Haya basi, tunampatia instrument of powers mara moja. Sallu ala al-habibi Muhammad. Mzee Shebwana, mzee Shebwana, kabla mzee Shebwana, Chifu Muhammad Abu, Chifu Muhammad Abu. Man sallu ala al-habibi Muhammad. Simama. Man sallu ala al-habibi Muhammad. Mzee Muhammad Mbwana, Mzee Muhammad Mbwana, tafadhali ukuje. Limetufiwa lelo vaa hakutufiwa, lakini hilo la kivave limetufiwa na mafundo na mafundi. Kwa hivyo Mzee Muhammad Mbwana ndiye anastahili kumvesha koja falume wa Kibajuni. Man sallu ala al-habibi Muhammad sallallahu alayhi. Koja limeandikwa mzee mkuu, mzee mkuu mfalume wa Kibajuni, mzee mkuu wa Kibajuni. Man sallu ala al-habibi Muhammad. Haya, mpeshe Mzee Muhammad Mbwana. Mwisho kabisa, ukikosa hii ala kinyume, zungusha zungusha baba, zungusha. Mwisho kabisa sasa, simbo ya kutembea. Hii simbo ya uongozi lazima lipate shairi moja tu. Shairi ni moja, Shebwana ndio peane simbo la uongozi huku.
Kisha hapo mnishikia. Asante sana. Haya, nisikizeni hilo shairi.
So that jamii yetu ya Kibajuni ipate turathi zake na kila haki ya Mbajuni iweze kufika vile inavyostahili. Mengine, sisi inshallah taala tumefungua bunge rasmi na gavana juzi, na nataka kuwahakikishia tutakuwa na ushirikiano kwa malengo ya kupeleka jamii yetu mbele, na nyote ambao mko hapa kama jamii mutupe moyo, mutupe ushirikiano mwema so that jamii iweze kusonga mbele. Wabillahi tawfiq.
Sote tuko hapa kwa lengo moja. Lengo letu ni kumtawadhisha Omari Sharifu kama Mbajuni wetu ambaye atakuwa ni kiongozi wetu wa Bajuni wote. Sisi kama viongozi tutakuwa nyuma yake kwa uwezo wetu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaweza kumpeleka mahali ambapo yeye anataka kwende na tutaenda pamoja. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na lolote, sisi tuko tayari kama bunge kusaidiana naye kuipeleka Bajuni mbele, na hatutaweza kukubali Bajuni kwa wakati huu baada ya kumtawadhisha Omari Sharifu kama kiongozi wetu kwamba tutakuwa nyuma tena. Kwa hivyo kuweni na imani, mimi nikiwa kama kiongozi wa miaka hii itakayokuja. Kwa hivyo Bajuni mahali popote hatakuwa nyuma kwa uwezo wake Mungu inshallah.
Ambao wameisimamia wakiwa nyuma ya pazia Na waliojitolea hadharani kulifanikisha jambo kama hili. Na zaidi namshukuru na mpongeza Mzee Omari kwa kutawazishwa leo kuwa mfalme wa Wabajuni na kukubali hili jukumu, kwa sababu ni jukumu zito. Kwa hivyo mzee, tunakuombea Mungu, tuko na wewe, tuko nyuma yako, na Mwenyezi Mungu atakuwezesha inshallah, tuko pamoja. Mimi leo niko hapa kwa uwalishi wa chairman, kwa uwalishi wa mwenyewe Mzee Omari, na niko hapa kama Mbajuni ambaye hapendi afunge data. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba sisi Wabajuni ni kabila ambalo linatambulika katika makabila 42 ya Kenya. Na wakati kama huu ni wakati ambao umefika, tumeamua kujinasua, tumeamua kusonga mbele. Omar Sharif, tumekupatia unahudha wa hiki chombo, ukikidhamisha, ukikipeka pwani, jukumu ni lako. Omar Sharifu mzee wetu, twajua utahitaji mabaharia kwenye chombo hiki, lakini ukumbuke katika mabaharia utakaowaingiza kwenye chombo wasiwe ni watu wa kutoa ngurugu na mai huya ngurudi na mai huya, wasiwe ni ngololo. Mwalimu Omari wetu. Kwa hivyo tahadhari, tahadhari na ngololo na wenye kutoa ngurudi jahazi na mai akibahuya. Kwa hivyo mzee Omari, sisi tuko na wewe hapa. Tunachokiona kikubwa ni kwamba Mbajuni hajaweza kiukamilifu kutukua pawa yake ya uongozi na kutukua economy yake ambayo ni uchumi wake, na kupata maendeleo ya kuweza kumwezesha na yeye kujisimamia kuwa independent. Kwa hivyo ndugu zangu, Omari, naomba ulekeze wewe vision yako katika kumuinua Mbajuni kiuchumi, katika kumuinua Mbajuni kielimu, katika kumuinua Mbajuni kimaendeleo, na sisi tuko na wewe mzee. Kwa hivyo mimi sitachukua muda kwa sababu ya wakati, naambiwa wazungumzaji bado wako wengi, lakini nimeshukuru na nimefurahi sana kuwa hapa leo kujumuika kwa shughuli hii muhimu. Asanteni sana.
Utungue wabajunie aujue ni Bajuni ndruwe akipacha tabu nduwako nyue simuate pweke dharubu dhinsumbue. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni dada yenu Zuwainab Msallam, mtoto wa marehemu Ustadh Ahmad Msallam. Niko hapa kumpongeza sultani wetu. Shairi langu lasema hongera mfalume. Sijaona mfano katika hii dunia, kukupata kama wewe, Bajuni twajivunia, Bajuni twajivunia. Rabbi mpe kila neema, twakuomba Rahmani. Rabbi mpe kila neema, twakuomba Rahmani. Huyu alotuegema, nyoyo zimo furahani, nyoyo zimo furahani. Akaushike kwa wema huwake usukani, akaushike kwa wema huwake usukani. Mfanye na hudha mwema Wabajuni sultani, Wabajuni sultani. Sijaona Busara na hekima hakuna cha ushindani, wa busara na hekima hakuna cha ushindani. Ni mzee mwenye hima ya maendeleo pwani, ya maendeleo pwani. Utu kwake ni lazima, msaada na hisani. Utu kwake ni lazima, msaada na hisani. Ndipo kapawa heshima, akafanywa sultani, akafanywa sultani. Sijaona mfano katika hii dunia kukupata kama wewe, Bajuni twajivunia, Bajuni twajivunia. Tumekufuata nyuma Bajuni Association, tumekufuata nyuma Bajuni Association. Jahazi twalisukuma mbele tulifikisheni, mbele tulifikisheni. Tunusuruni umma, ndugu zangu tuamkeni. Tunusuruni umma, ndugu zangu tuamkeni. Roho ziache kuuma, kitawala sultani, kitawala sultani. Sijaona mfano we katika hii dunia kukupata kama wewe, Bajuni twajivunia, Bajuni twajivunia.
Shukran, shukran madam, shukran. Jazakumullahu khair.
Yeye kubwa
Naona shairi ni ndefu na time haituruhusu. Tafadhali.
ndugu zangu pulikani, yeye kubwa yake hama, ndugu zangu pulikani. Taka watoto kusoma wasikae majumbani, wasikae majumbani. Na siku zinayoyoma tukumuka twangojani. Ujinga sasa takoma, tuna mwema sultani, tuna mwema sultani.
Chairman wa baraza la wazee wa Kibajuni, tutashirikiana na wewe na viongozi wetu wote wa tabaka mbalimbali, na hatutawata kwa jambo letu lolote. Na pia nataka kumwomba Mzee Omari mwanzo na mcongratulate, nampa mabruk kutawaza kama mzee mkubwa wa Bajuni. Ni jukumu kubwa hilo alilochukua, lakini vile ninavyomjua nina hakika ataweza kutekeleza jukumu hilo kwa njia nzuri, kwa manufaa na maendeleo ya Wabajuni wote. Mzee Omari, sisi kama Bajuni Council, baraza la wazee wa Kibajuni, tunataka kukuhakikishia kuwa tuko na wewe, tutasimama na wewe, tuongozane pamoja na viongozi wetu wote ili kuhakikisha jamii yetu ya Kibajuni imesonga mbele kwa mambo yote. Mimi hapa ni mtu ambaye napenda sana watoto wetu wa Kibajuni wasome, na nataka kuwapa pia kauli yangu. Nitajaribu niwezavyo kupitia kwa marafiki zetu walioko nje na kwingineko, kuwa wale vijana na wasichana wetu watakaofanya vizuri sana, tutajaribu kuwatafutia scholarship za kusoma masomo ambayo yataleta manufaa kwa jamii. Wiki mbili zilizopita mmepata msichana wetu wa Kizingitini na nimempa scholarship ya kusoma udaktari medicine Pakistan, na inshallah Mungu atatupa nafasi nyingine. Muhimu ni nyinyi wazazi muwahimize watoto, muwasimamie wasome na wafanye uzuri kwenye masomo yao, kwa sababu hata sisi tukiwa na nafasi hizo hatutaweza kuwasukuma mbele ikiwa kwenye mitihani hawakufanya vizuri. Na waomba tena wazee, ndugu zangu, viongozi mlioko hapa, tushirikiane kuhimiza watu wetu Na tushirikiane pamoja kuhakikisha watoto wetu wasome na wafike level za juu. Kusoma kwa watoto wetu ndio kutanufaisha hii jamii yetu ya Kibajuni. Na kama mnavyojua leo ilikuwa ni Education Day. Kwa hivyo Mzee Omari, katika hotuba yako usisahau kusisitiza umuhimu wa elimu kwa vijana wetu, vijana na wasichana wetu. Mzee Omari, naomba mpigie makofi mzee wetu Mzee Omari, tafadhali.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. La
La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lillahil hamd.
illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Takbir.
Allahu Akbar.
Leo ni siku kubwa. Kwanza kaeni, kaeni, kaeni. Leo ni siku kubwa katika taifa la Kibajuni kwa kuweka historia ambayo haitoweza kukomboleka. Mimi leo nina masikitiko makubwa isiyo kifani na nina raha kubwa isiyo kifani. Masikitiko ni kuwa nimebeba mzigo mkubwa ambao mimi na nyinyi na uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweza kuubeba huu mzigo. Na nina furaha kubwa leo, nina furaha kubwa kuwa leo Mbajuni ni kitu kimoja. Kwa hivyo ile masikitiko yameweza kuzimwa na ile furaha ya kuwa leo Mbajuni ni kitu kimoja. Mimi sitaki niitwe sultani, nataka niitwe mtumishi, sababu nikiitwa sultani kesho nitakuwa na kiburi, na kiburi ni nyumba ya Mungu.
Takbir.
Kwa hivyo naomba hili neno sultani lisiweko. Naomba mimi ni mtumishi na nimechaguliwa na Mungu. Nyinyi kama Wabajuni ikawa ni sababu ya kunichagua mimi. Kwa hivyo katika sina maneno mazungumzo mengi, isipokuwa nafikiria ambassador amezungumza kuhusu masuala ya elimu, na yeye leo alikuwa katika ile hafla ya elimu pale Lamu Boys, na mimi nikaondoka. Nafikiria wanafunzi wote wa shule zote wa Lamu County walikuwa wakiniimba mimi. Hawajaniimba kwa mimi ni handsome, wala hawajaniimba kwa kuwa mimi nina akili sana, wala hawajaniimba mimi kwa kuwa nina pesa nyingi sana, isipokuwa wameniimba kwa sababu ya mambo yangu nayafanya katika elimu.
Takbir.
Kwa hivyo namwambia balozi, tukishirikiana na wazee pamoja na kaunti ya Lamu, mimi niko tayari kujitolea katika zile ajenda zangu nne. Moja ni education. Ajenda zangu ni ngapi? Ya kwanza ilikuwa ni kuunganisha Mbajuni. Mbajuni leo washaungana, hakuna Mbajuni wa Kiunga wala wa Kisiwani wala wa Simambae wala wa Kizingitini wala wa Chovae, wote sasa Mbajuni amekuwa kitu kimoja. Kuanzia leo tushazika tofauti, tofauti ya Mbajuni tushazika. Sasa Mbajuni ni mmoja, Na Mungu akitujalia hai na uzima, nafikiria hesabu zilipatikana vizuri sana baada ya uchaguzi. Kwa hivyo sitaki kuzungumza siasa hapa, lakini sisi tuna namba, namba tunayo, na madamu mshanikubali kuwa mimi ni kiongozi wenu, sasa wacha nichague baraza la wazee la kila kijiji tupate kusonga mbele.
Takbir!
Kwa hivyo Mungu akijalia salama, Disemba nitazunguka kuanzia Wito mpaka Kiunga mpaka Kizingitini, tuanze kuchagua wazee wenye kupeleka hili baraza la wazee wa Kibajuni. Mimi niko tayari kuungana na viongozi, hususan Mama Shakila,
Takbir!
kwa sababu Mama Shakila sijamjua leo. Mama Shakila tulikuwa naye mwaka wa 2008 baada ya Manda kutolewa na Bruno, mimi nikashirikiana naye tukaweza kuchanga pesa za wakili kuweza kufaulu katika ile kesi. Na ni nani? Ni Mama Shakila.
Lakini furaha kubwa ambayo iko ni kuwa leo Mbajuni wamekuwa kitu kimoja, wamezika tofauti zao zilizoko. Saa hii twazungumza Mbajuni ni mmoja katika ulimwengu mzima. Masikitiko ni kuwa mzigo nimeuchukua ni mkubwa wa kuweza kuwa mimi kama kiongozi, wamenikubali kwa mimi ndio kiongozi wao. Kwa hivyo masikitiko yatazikwa na furaha. Kwa hivyo mimi nachukulia on positive side kuwa furaha itakuwa ni kubwa zaidi ya kuweza kuunganisha jamii moja. Leo mtu na jirani yake wakiwa wameteta ukaunganisha ni ujira mkubwa. Je, leo jamii mzima tumeweza kuunganisha ikawa wote ni kitu kimoja. Manufaa ya kwanza ni kuwa leo watakuwa na msemaji mmoja ambao wakiambia left left, right right. Kwa hivyo kuanzia leo Mbajuni atakuwa sio tena wa kuchezewa na watu wengine, akiambiwa right right, left left. Kwa hivyo nafikiria huo ndio msimamo mkubwa ambao utakuwa inshallah.
Tukiangalia malengo,
Ni jawabu rahisi sana, kwa sababu wasimame 100, lakini msemaji akishazungumza ni mmoja, wasimame 100, watu wote watakwenda kwa yule mmoja ambao kiongozi wao akisha kusema. Leo tuna viongozi wa Bohora, wana kiongozi wao akisha kusema fulani ni fulani, na kila jamii ina kiongozi. Kwa hivyo sisi hawa masuala ya kusimama nne wanne wasimame 100.
historical injustices ni cases ambazo zimeweza kuonekana sana kwa jamii ya Kibajuni ambao walihama vijiji vyao vya Mambore, Simambae na vinginevyo. Pengine nyinyi kama jopo hili la jamii
Nafikiria hayo maneno yamezungumzwa muda mrefu. Hii ni serikali ya tano, lakini mimi naamini kwa serikali hii ambayo tumeipata ya sasa ya His Excellency Ruto, sisi tutapata haki yetu kama Mbajuni, na hayo yote yatakuweko Mungu akipenda. Nafikiria ni kushirikiana, tukishirikiana na serikali kuu na serikali ya kaunti, hayo yatakuwa rahisi, kila kitu yatakuwa na rahisi. Na sasa hii tuko katika blue economy, nafikiria hayo mambo yatakuwa ni rahisi zaidi, na huyu rais ambaye tulionaye, mimi naamini kila kitu kitakuwa rahisi. Nafikiria mihadarati ni donda sugu ulimwengu mzima. Kwa hivyo ukiniambia mimi kama kiongozi wa Kibajuni nipambane na mihadarati, itakuwa ni kwa sijakuwa mkweli. Yatakwisha baada ya serikali kuu tukishirikiana na kaunti, yote yatakwisha Mungu akijalia sana.
Asante sana. Mimi kwanza nataka nigusie juu ya janga la mihadharati. Mihadharati imetuathiri sana sisi hapa Pwani, hususan huku kwetu Lamu, na hivi sasa tuko na mipango ya kwamba juzi mimi mwenyewe niliongea na mheshimiwa gavana nikamwambia tujaribu sana kule Lamu East tupeleke methadone, kwa sababu kuna vijana wanataka kujing'atua kwenye ile shida lakini hawajapata njia. Mheshimiwa gavana akakubali na ametenga pia budget fulani ya kuwapeleka wale vijana rehab. Vile vile tuna mpango ya kutengeneza rehab kwa upande wa Lamu East ambao pia itasaidia wale vijana kwa upande wa mihadharati, na tutashirikiana na wazee wa Wa Kibajuni na pamoja na serikali ya kaunti na sisi viongozi ili kupambana. Ninaelewa hili janga ni kitu, masikitiko ni kwamba hakuja kuwa na political will ya serikali kupambana na mihadharati, kwa sababu ukweli ni kwamba serikali inawajua wale wauzaji, wale dealers, wale wanaoleta, lakini wao wamefocus kwenye wale victims ambao kwamba wale victims hata ukimweka ndani leo yule dealer atarecruit mwingine. Unaona, kwa hivyo haijaamua serikali kabisa kikamilifu kupambana na hili janga la mihadharati, hususan huku kwetu Pwani. Mimi mwenyewe nakumbuka tulikuwa Naivasha, tulikuwa kwa cause kama maseneta, na hili jambo kulikuwa na kitengo cha security na walikuja na mimi nikaligusia hili jambo kwa kirefu sana, kuambia kwamba pwani wa mihadharati na tunaomba muliangazie hili jambo, lakini ni mpaka serikali iamue kulivalia njuga hili jambo, kupambana na wale madealers, ndio hili janga litaisha. Kwa hivyo hili jukumu tunaliregesha kwa serikali, wao wafanye jukumu lao, na sisi kama wazazi, kama wananchi, kama viongozi tufanye jukumu letu.
Umeulizwa hapa swala la ardhi. Wabajuni wamekuwa na ardhi zao na kwa sasa pengine ni mahame. Pengine ni mikakati gani kama seneta?
Sawa, masikitiko, swala la ardhi huku Lamu kidogo watu walikuwa wamelifungia macho, lakini kwa kipindi kilichopita cha kama miaka 10, 15 watu wameanza kuamka kuelewa umuhimu wa ardhi na kuwa na title deed. Na hivi sasa tunaelewa kuna vijiji karibu 16 ambao watu miji hiyo ilivunjika na mpaka sasa hawajawahi kuwahi kupelekwa kule kudhibiti ardhi zao. Hiyo ndio kitu ambacho kwamba kushirikiana na Bajuni Council of Elders tutahakikisha ya kwamba wale watu wamepelekwa huko makwao na wameshika ardhi zao. Na kitu cha muhimu nataka kuongea hapa ni sisi ndugu zetu wa Bajuni, tutakapokugawiwa yale mashamba tuhakikisha hatutauza, tutalima na tutakwenda kuyajenga miji yetu na tuishi, kwa sababu huo pia ni udhaifu ambao tuko nao. Ni lazima tukubali kwamba watu wetu wakipewa ardhi zao watazishika, watazidhibiti na watakwenda pale kujenga.
Pambana na madawa ya kulevya katika ukanda huu wa Pwani.
Majukwaa wazi.
Kwa hakika leo tuko na furaha kubwa tukiwa hapa Lamu kwamba tumemchagua kiongozi wa Kibajuni, na ni jambo ambalo halijatokea kwa muda mrefu, na ikiwa leo limetokea ni kwamba tutashirikiana na kiongozi wetu huyu ambaye yeye ndiye mzee wetu kwa kila hali.
Mimi ni nkani wanataka Faisal so hakuna shida, hakuna shida.
Ukiangalia mambo ya vijana hawana ajira, mambo ya vijana hawana masomo, ndio mwisho vijana wanaingia katika utumizi wa madawa ya kulevya. Kwa hivyo ikiwa tutashirikiana kwa pamoja sisi na wazee wenzetu, tutaweza kulitatua janga hili kwa pamoja, kwa sababu vijana wataka mwongozo, wataka counseling, na sina shaka huenda wakayawacha madawa kama haya. Vile vile ningetoa wito kwa serikali kuu na county government zipambane na wale walanguzi wakuu, kwa sababu mheshimiwa hapa amesema tutajenga rehab, tutajenga rehab mpaka lini? Ni sawa tujenge rehab kama mheshimiwa alivyosema, lakini wale walanguzi wakuu ni lazima serikali ijitolee kupambana na wale walanguzi wanaoleta madawa kama haya, kwa sababu ukiangalia mji wa Lamu kutoka Mombasa mpaka kufika Lamu kuna vizingiti vingi ambavyo ni zile za kucheck magari. Ikiwa gari inapita lazima isimamishwe pale iangaliwe ina nini, lakini kwa nini madawa kama haya yatoke Mombasa yasafirishwe mpaka kisiwani Lamu? Kwa hivyo ukionekana kuna udhaifu mahala, na sisi kama viongozi tunataka ule udhaifu ambao uko kwa maofisa, baadhi ya maofisa ambao wanatumika kuleta madawa katika kaunti ya Lamu wakomeshwe, kwa sababu wao ndio wanasababisha kuharibia vijana, na ndio vijana na wengi hawasomi na wengi hawana ajira. Sababu ni nini? Ni madawa ya kulevya.
Ukitoka barani upitie kwa Yaya Wabida, uchukue kipindi cha Ntee.